Kwa mara nyingine tena, mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV, tumekutana ili tuhabarishane habari mbalimbali za michezo. Jina langu ni Mchele The Great, na kama hujatufollow katika mitandao ya kijamii tufollow kama Kismaty TV, ikiwa ni Instagram lakini pia pamoja na Facebook Kismaty TV. Karibu tuweze kuhabarishana habari za michezo, na hii ni story inayomhusu Bernard Morrison ambapo ameombwa kupewa release letter kwa Simba Sport Club, lakini Simba wamekataa na hawana pressure kabisa, wanataka mkataba wake utamatike kisha ndo wamkabidhi barua. Nasemekana kuwa kuna muda aliwaambia Morrison aliwaambia Simba Sport Club kwamba kuna klabu ya nje inamtaka Simba, akamwambia watume wa offer, yani klabu hiyo ambayo inamtaka Morrison itume offer kwa Simba Sport Club, watapokea ofa hiyo na watampa release letter, ambapo taarifa za kuaminika ni kwamba anataka kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini Simba wanafahamu hilo, kwa hiyo hawana tatizo zaidi ya kusubiri mwisho wa mkataba wake ambao unatarajia kutamatika tarehe ya 14 ya mwezi wa 8. Na kama Young Africans wanamhitaji, kuna hatihati ya Morrison asiwape huduma hiyo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu utumaji wa majina ya wachezaji ambao watatakiwa kucheza katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika ni mwisho tarehe 12 mwezi wa 8, na mkataba wa Morrison unaisha tarehe 14 mwezi wa 8. Sasa ukiona ukipiga mahesabu hapo ni kama siku mbili zitakuwa zimeshapita. Sidhani kama jina la Morrison kwa Young Africans litajumuishwa kwa ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sport Club wamekataa na wamekataa ombi la Morrison, lakini pia tunafahamu kwamba Morrison aliondoka Simba Sport Club kwa tatizo la utovu wa nidhamu, lakini ni kwamba alipewa likizo ya kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia, lakini tatizo ambalo tunajua lilikuwa ni tatizo la utovu wa nidhamu kwa ikiwa ni katika mechi, lakini pia kwa viongozi wa timu na benchi la ufundi. Morrison aliondoka nchini na kwenda kwa Ghana, ambapo tumekuwa tukiona na mara mwisho alisema kwamba kuna timu ambayo atajiunga nayo kwa msimu wa 2022 2023, na tetezi nasema ni Young Africans, lakini bado hatujafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Morrison na Yanga, na kama Yanga wanamhitaji Morrison kiasi hicho itabidi wamnunue. Na Simba Sport Club walitoa kwamba kumnunua Morrison itawagharimu takriban milioni 70. Kwa hiyo Simba Sport Club wanasubiri timu itume ofa ama ombi la kumnunua Morrison ndipo wampe release letter, yani barua ya kumwachia ama kuachana naye katika msimu huu wa 2021 2022 ukiwa unaelekea ukingoni kabisa. Simba Sport Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wameacha pointi 10 na Simba Sport na Yanga the Africans, ambapo wameshajichukulia ubingwa tayari na kiwa na mechi bado wakiwa na mechi mbili mkononi. Tunafahamu siku ya kesho Young Africans watashuka dimbani kusaka pointi 3 tena, ambapo ndio itakuwa ni mechi yao ya kukabidhiwa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunaona walichagua hiyo mechi yao iwe ni ya kukabidhiwa kombe hilo. Lakini Young Africans nao kwa msimu 2022 2023 hawajakaa kinyonge, tunaona wanazidi kusajili wachezaji kadha wa kadha. Kuna Aziz Ki ambaye kwa ripoti zinasema tayari wameshamsajili, lakini bado wanaendelea kutafuta wachezaji wengine. Kuna beki ambaye wa upande wa kushoto ambaye tayari ameshasajiliwa, lakini tuendelee kuona kama watafanikiwa kumsajili Morrison, basi watakuwa wamejiwekea kikosi kizuri cha kuwapeleka ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo inaweza kuwasogeza hatua ambayo wanahitaji. Simba Sport Club waliishia robo finali, lakini Yanga na Africans wao wana matumaini yao ni kwamba wapite sehemu ambapo Simba Sport Club waliishia. Jina langu ni Mchele The Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo.